Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mama Dangote ameweza kupokea zawadi kubwa, zawadi ya pesa ndefu, ambapo tunaona ye mwenyewe ameweza kuweka huu ni mkufu wa almasi. Kwa sisi wajanja wa mjini tunaita ice, watoto wa Marekani, lakini hapa huu ni mkufu wa almasi ambapo ni ice pure kabisa, ambapo tunaona Diamond amenunua kwa hela za Kimarekani ni 48,000, yani 48,000 US dollars. Sasa Mama Dangote ameweza kuweka hii zawadi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuzaa kuzuri, asante babangu Nasibu Kichwa. Na kuandika kumtag Diamond Platnumz na kuandika pale chini ni 48,000 za Kimarekani na kushukuru, au sio? Sasa baba anasema kuzaa kuzuri maana yake mwanae ndiye ameweza kumsaidia kuweza kupata hiyo zawadi, au sio? Kamnunulia zawadi ya pesa ndefu sana. Sasa ngoja tufanye mahesabu kidogo fahamu ina thamani ya kiasi gani huo mkufu kwa pesa zetu za madafu hapa ni 111,302,000. Yani ukichukua hizo hela US dollar 48,000 USD, you get 111 300,012. Kwa hiyo tunaona ni hela ambazo ni nyingi sana, milioni 100, yani zaidi ya milioni 100, milioni 111,302,000, au sio? Sasa tunaona yeye mwenyewe Diamond naye pia ameweza pia kufurahi baada ya mama yake kuipenda hiyo zawadi, na tunaona kabisa kwamba familia nzima imeonekana kufurahia kuona Diamond anamnunulia mama yake, au sio? Sasa tunaona ukiingia Google kwa kuweza kufanya calculation, au sio? Ni milioni 111,600, kwa sababu hizi rate waga zinapanda, au sio? Tunaona ni milioni 100, no, milioni 110, au sio? Milioni 110 na laki sita na themanini na nane, au sio? Ambapo kwa sababu pesa za kibongo hapa pesa moja ya kibongo ni 2306. Maanake kidogo uchumi umepanda kidogo, au vipi? Uchumi umepanda, dola imeporomoka kidogo. Kwa hiyo tunaona kidogo kwa pesa za kwetu hapa tunaona kidogo uchumi kidogo umepanda, kwa sababu kama hela yetu ingekuwa ni kwa mfano ingekuwa 2319, maanake hela hii ingekuwa milioni 111. Kwa hiyo sasa hivi amenunua kama milioni 110,688. Kwa hiyo sio pesa za kitoto, ni pesa nyingi sana, au sio? Kwa hiyo tunaona Diamond ameweza kumnunulia mama yake huo mkufu, lakini pia tunaona hata pia watu wa karibu ambao wanafuatilia habari wameweza pia kufurahia kuona Mama Dangote akipata zawadi hii. Na hii ni zawadi kubwa sana, asikwambie mtu, ambapo kununuliwa mkufu wa pesa hii sio masihara kabisa, pesa nyingi sana, pesa nyingi mno. Tunaona yeye mwenyewe pia ameweza kushare video, no, ameweza kushare hii picha kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story Mama Dangote na kushukuru. Kwa hiyo ni jambo la heri kushukuru kupata zawadi kutoka kwa mtoto wako ambaye anajituma na anafanya kazi kwa bidii, au sio? Sasa tunaona hii ni zawadi nyingine. Asubuhi nilikuwekea habari hapa kuhusiana na zawadi ambayo alinunulia dada yake Esma Platnumz, ambapo Esma Platnumz aliweza kufurahia zawadi hii, ambapo ameweza kushukuru na kusema kwamba asante sana Diamond Platnumz. Esma ni dada yake Diamond. Lakini sasa swali linakuja, je, wakati anatoa zawadi hizi kwa ndugu zake, kwa mama yake, je, kweli anamkumbuka NJ? Huu ni utani, au sio? Lakini tunaona ni kawaida.
Diamond kununua vitu vya thamani. Kwa mfano aliweza kuingia kwenye duka la Ice Box pale nchini Marekani, aliweza kununua cheni milioni 100, zaidi ya milioni 200 alinunua cheni. Kiukweli ni pesa nyingi sana. Yaani huwezi kupata cheni za kawaida kawaida, yani ni pesa nyingi sana ambazo zinatoka kuweza kununua vitu gari kama hivyo. Lakini pia tunaona ni kawaida yake Diamond pamoja na familia yake wanapenda sana kuvaa vitu vya thamani sana, au sio? Na tunaona huu mwaka 2022 umeanza kwa furaha sana, na tunaona familia nzima, nazungumzia WCB itakuwa imepata zawadi mbalimbali ambazo zinaonekana kabisa kwamba au sio, inaonekana kabisa kwamba ni zawadi kali za pesa ndefu, kwa sababu tunajua amezunguka sehemu nyingi sana duniani. Kwa hiyo tunaona ni zawadi ambazo anazitoa taratibu, na tujue amenunua lini, lakini inaonekana wakati anaenda Marekani aliweza kununua zawadi nyingi sana. Kwa hiyo anawapa taratibu taratibu, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Diamond ameamua sasa kuonyesha kwamba yeye ni mwamba, au sio? Kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Diamond mwaka huu 2022 ni wakati wa kudondosha nyimbo. Mfano tunaona ametoa nyimbo ya Why ya mwaka huu, na pia tunaona nyimbo yake ya Unachezaje inashika namba 1 on trending ndani ya YouTube mpaka mwaka unaingia. Kwa unaona kabisa ni mwaka wa mafanikio na pia ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kudondosha ngoma, kwa sababu tunaona mwaka jana mambo kidogo Diamond ya kudondosha ngoma nyingi sana kama ilivyotegemea na wengi, lakini mwaka huu wengi wanategemea kuona Diamond kufanya kazi zaidi, na pia inaonekana kabisa kwamba mambo yameshakuwa mazuri, management imejipanga sasa hivi kupambana na mahasimu wake ikiwemo Harmonize, Alikiba na wengineo ambao wanaonekana kuliteka soko la muziki. Kwa hiyo hiyo ni zawadi kubwa sana, kampa mama yake mkufu wa thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 110 ambazo zinakaa pale kwenye shingo yake. Kwa hiyo sio siri, ni hela nyingi sana, kwa sababu ni madini matupu ya almasi, ambapo tunaona kule nchini Marekani kuna maduka mengi sana ambapo inauza jewelry ambazo zina gharimu pesa nyingi sana. Yanaweza kukuta mtu amebeba nyumba kwenye shingo yake au kwenye mkono, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na lipi la kuzungumza kuhusiana na pesa anayotumia Diamond kumnunulia mama yake zawadi za pesa ndefu kama hizi. Je, unahisi anafanya vizuri vipi kuhusiana na babake Mzee Abdul? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.